Ya mwisho niseme ndio niite viongozi hapa Gatundu, watoto wetu wanakufa kwa pombe haramu ile inaitwa Chiwawa na Gathuri Ngui ambayo imeletwa hapa na Kasongo amaliza Wakikuyu. Mimi nitaka niseme, nimesikia hii mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile Deputy President Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Ni Bonoko si Bonoko? Wewe Bonoko, nimesikia jana ukilia ati Rigathi Gachagua ni ndugu yako, ati umejaribu kunipenda sipendeki. Mimi sitaki unipende kwa sababu umeshikana na Kasongo, umeleta pombe hapa Gatundu na Kiambu, inaua jamii yangu. Mimi Soprano, I have no time for you. Umeshikana na Kasongo kumaliza watu wetu. Harambee! Ya pili, wewe Soprano umeshikana na Kasongo na Kimani Ichung'wah kugawanya mlima, ndio Kasongo atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Kwa hivyo wewe Soprano, wewe ni adui ya mlima Kenya kwa sababu umekubali kutumika na Kasongo ati ugawanye mlima. Lakini wacha nikwambie Soprano, kugawa hii mlima ni kama kukata mti wa mugumo na wembe. Haiwezekani, haiwezekani. Harambee! Turauga tutikugayanio niguo. Kĩrĩma nĩ gĩkĩ, kĩama nĩ gĩkĩ, mũtongoria nĩ ũyũ. Ũguo nĩguo marauga. Tena Kasongo, hata ukitaka kugawa mlima, si utafute mtu iko na sauti ya kugawa mlima. Hii mtu hata sauti ya kugawa mlima hana. Kakichukua microphone, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Mimi rais ameniambia nigawanye mlima, lazima nifanye vile rais amesema. Soprano ni bure si bure, ni Bonoko si Bonoko, aende asiende? Mimi mnataka niite ndugu yake kweli? Mumekataa. Mimi hapana ndugu yako. You cannot be my brother when you are dividing the mountain. You cannot be my brother when you are joining Kasongo to set poisonous alcohol to kill my people. You cannot be my brother. Na mimi sitaki udugu yako. Wewe ukitaka kuwa ndugu yangu, uache kugawa mlima na uache kuumiza Wakikuyu na pombe haramu. Watoto wetu wamekufa hapa, kila wiki tunazika watoto kwa sababu ya hiyo pombe. Kasongo na Soprano mumeleta hapa mlimani. Wewe kwenda Sugoi mkakae na Kasongo akuwe ndugu yako. Aende asiende? Ni bure si bure? Ya mwisho, nikiwa Kiambu, nikiwa kiongozi wenu, nimetoka Nakuru na wamenituma, wamekaa ngumu kama mawe na wasema watishwi, lazima labda watu ya Kiambu mtishwe. Mimi nikiwa hii Kiambu niseme ndio mimi ni faulu kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, lazima nipate kuungwa mkono na 95% ya watu ya Kiambu ambaye iko 1.5 million votes. Na mimi niseme kama Rigathi Gachagua, kwa safari yangu ya kutafuta kiti ya urais nitapiga hapa Kiambu sema mpaka nipate kura 1.4 million, niende State House nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kiambu hoi! Kiambu hoi! Tumetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasia ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Tokonia, Kudago Tome, Wamakeki, Soprano, Kimani Ichung'wah na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie? Kabla, ngoja kidogo, kabla niite Senator Karungo, nataka tukiwa pale Ol Kalou.
Andũ tũraugaga harambee makauga matikwendia rũrĩrĩ. Ngoja kidogo, sijui kama amefika Methoni na mgoja. Turameraga atĩrĩrĩ, ngoja, andũ a Karau tũraugaga atĩrĩrĩ, tũtikwendia rũrĩrĩ. Ndĩrenda ndauga harambee andũ a Gatũndũ tondũ nĩ ndĩmũĩ andũ a Uhuru wa Kenyatta, tondũ inyuĩ nĩ njũĩ mũtingĩendia rũrĩrĩ. Muge na thauti nene ndauga harambee, muge tũtikendia rũrĩrĩ. Harambee! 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 Nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi. Wacha nimkaribishe Senator wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa.